Bwana Yesu asifiwe na kusalimu kupitia jina kuu, jina lipitalo majina yote la Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Yesu Kristo. Ninayo furaha tena kukualika katika kipindi chetu hiki kizuri kabisa cha Saa ya Utukufu. Uko nami tena mtumishi wa Mungu Daniel Chidundo. Na jioni ya leo ningependa kuzungumza na wewe kidogo kwa habari ya imani, na kichwa cha ujumbe ambacho nataka nigusie kwamba imani pasipo matendo imekufa. Imani pasipo matendo imekufa. Kabla sijaendelea, nimshukuru Mungu kwa ajili yako kwa kuweza kumwalika Roho Mtakatifu aweze kushiriki pamoja nasi katika neno hili fupi. Bwana Yesu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya wakati huu. Tunamwalika Roho wako Mtakatifu Bwana akawe katikati yetu, akafungue fahamu na akili zetu na uelewa wetu, ili ya kwamba Bwana tukapate kujifunza kile ambacho Kristo umekusudia kwenye maisha yetu. Ni kupitia jina la Yesu Kristo naomba haya yote na kuamini, amen. Basi kama ambavyo nimekwisha kusema kwamba tunajifunza kwa habari ya imani pasipo matendo imekufa. Hili ni andiko ambalo linatoka katika kitabu cha Yakobo sura ile ya 2 na ule mstari wa 26, na Biblia inasema kwamba kama vile mwili pasipo roho unakuwa ni si kitu, unakuwa umekufa, vivyo hivyo imani pasipo matendo nayo imekufa. Imani pasipo matendo imekufa. Kabla hatujaendelea mbele zaidi, ni kurudishe katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 11 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hiyo kuwa na imani maana yake ni kwamba jambo bado halijatokea, na kwenye mazingira unayokaa, mazingira yanayokuzunguka, huoni kwamba kuna uwezekano wa hilo jambo kutokea, lakini kuna kitu ndani ya moyo wako kinachokusemesha kwamba pamoja na kwamba mazingira haya hayaoneshi dalili yoyote kwamba hili jambo litatokea, lakini kuna nguvu inakusukuma kukwambia kwamba hilo jambo litakwenda kutendeka. Sasa hiyo nguvu ndio ile tunaita imani. Na mara nyingi watu wao wanachanganya maelezo, kwa sababu kuna swala la kuwa na imani na kuna swala la kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi. Imani mara nyingi inahusisha mambo ambayo kwa namna ya kibinadamu hayawezekani kabisa, yaani hayawezekani au hayaonekani kwamba yanaweza kufanikiwa. Hiyo ndio imani. Lakini kuna yale ambayo wengi tunadhani ni imani, lakini kumbe sio imani, kwa sababu ni swala la maamuzi. Una fedha za kutosha benki, unasema namwamini Mungu kwa habari ya kujenga nyumba, lakini fedha ulionayo inatosha kabisa thamani ya nyumba unayotaka. Sasa hilo swala sio imani, ila hilo swala ni maamuzi, kwa sababu liko ndani ya uwezo wako. Kwa kitu kikiwa ndani ya uwezo wako, hatusemi, hatukiambatanishi sana na swala la imani. Mara nyingi imani inahusisha vitu ambavyo viko nje kabisa ya uwezo wa mwanadamu kuvifanya. Kwa hiyo unawezekana ukawa una jambo ambalo unaona hili ninaliweza. Kama jambo unaliweza, hatusemi hiyo ni imani, kwa sababu ni maamuzi ya kuweza kulitekeleza kwa sababu unaliweza. Ila kama jambo ukiliangalia kwa namna yoyote ya kibinadamu, unaona hapa siwezi kufanikiwa kwa urahisi kwa sababu jambo hili ni zito na liko nje ya uwezo wangu. Sasa ile imani, ile nguvu ya kukusukuma kuamini kwamba jambo hilo linaweza likatendeka licha ya kuwa liko nje ya uwezo wako, ndio tunaita imani. Sasa baada ya hapo nikurudishe tena kwenye kitabu cha Yakobo sura ya 2 na ule mstari wa 26 ambako anasema kwamba kama vile mwili pasipo roho unakuwa umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Tunapoamua kuwa na imani yetu kwa Mungu, Mungu haridhishi na kuwa na imani peke yake. Lakini ili jambo lile liweze kutendeka, Mungu anataka kuona tumepiga hatua ya imani, kwa maana ya kwamba anataka kuona tunafanya vitu fulani, tunafanya matendo fulani ambayo tunajua kwa namna moja au nyingine haya yanakwenda kuithibitisha ile imani tuliyokuwa nayo kwa Mungu. Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa kuamini tu kwamba Mungu atafanya alafu tukakaa na kusubiri Mungu afanye haitoshi. Mungu anataka tunapoamini kwamba tunafanya, basi tuanze kufanya vitu ambavyo vinakwenda kuashiria kwamba lile tunalomwamini Mungu atalifanya, Mungu anakwenda kulifanya.
Kwa hiyo tunahitaji kuwa na imani, lakini tunahitaji kuwa na matendo ambayo kwa namna moja au nyingine yanathibitisha ile imani tuliyo nayo kwa Mungu juu ya swala lile ambalo tunahitaji Mungu atutendee. Sasa nianze kwa kukupa mifano miwili ambayo utaona kwamba hii imethibitisha kabisa kwamba kuwa na imani peke yake haitoshi, ila inahitaji imani iambatane na matendo. Tasoma kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 8 kuanzia mstari wa 43 mpaka wa 47. Biblia inasema habari ya mwanamke mmoja ambaye alikuwa amepata shida, alikuwa anatokwa na damu kwa miaka 12. Huyo alikuwa ni mwanamke ambaye Biblia inasema alishapoteza mali zake nyingi na fedha nyingi kwa matabibu wa kila aina na bado asipate suluhisho. Kwa hiyo alikuwa amekaa na huo msiba wa kutokwa na damu miaka 12. Sasa katika kuishi kwake aliwahi kupata habari za huyu mwamba tunamuita Yesu Kristo wa Nazareth. Alisikia habari za Yesu kwamba angeweza kumponya na shida yake ingeweza kukoma. Kwa hiyo yeye aliamini moyoni mwake kwamba Yesu ndiye anayeweza kuniponya. Lakini aliamini kwamba sio lazima mpaka niende nikampigie kelele Yesu kwamba niponye niponye. Yeye aliamini kwamba nikishika upindo wa vazi la Yesu Kristo ninakwenda kupona. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni imani yake. Siku moja Yesu alikuwa anazunguka akiendelea kuwahudumia watu, akihubiri, akiwafundisha watu kadha wa kadha. Katika mkutano ule walikuwepo watu wengi sana. Yule mwanamke akaona kwamba nisibaki kuamini kwamba Yesu ataniponya. Kwa hiyo akachukua hatua, akaondoka, akafanya kila ilivyowezekana, akapenyeza penyeza mikono kwa watu. Kumbuka Yesu alikuwa amezungukwa na watu wengi sana. Na ukiwa umezungukwa na watu wengi sana, namna ya kumpata yule uliyemkusudia inakuwa ni ngumu, kwa sababu wengi wanakuwa wanakukinga katika kumfikia. Lakini yeye akafanya kila linalowezekana mpaka akafanikiwa kwenda kukamata lile pindo la vazi la Yesu Kristo. Baada ya kukamata tu lile pindo la vazi, pale pale Biblia inasema kwamba akawa amepona, kwa sababu Yesu mwenyewe akahisi kabisa kwamba kuna mtu amenigusa. Yesu anauliza makutano kwamba kuna mtu amenigusa, ni nani aliyenigusa? Maana ninaona kabisa kwamba nguvu zangu zimenitoka. Watu wakamwambia Yesu, hebu angalia umati huu wote wa watu, na wewe unauliza ni nani aliyekugusa? Lakini watu walijua kwamba ni mguso ule, kama ambavyo mimi naweza nikakugusa shati lako nikaondoka zangu. Lakini Yesu alikuwa anajua ule mguso ulikuwa ni mguso wa imani, kwa maana ya kwamba kuna imani ya mtu iliyomgusa Yesu kwamba ikamfanya Yesu nguvu zake ziweze kutibu lile shida ya yule mwanamke. Kwa hiyo kumbe tunamgusa Yesu kwa namna ya kuwa na imani kwake. Kwa hiyo angebaki kuamini kwamba Yesu ataniponya pasipo kuchukua hatua za kwenda kupenya penya, kupambana mpaka kushika pindo la vazi, huenda ule ugonjwa wake usingekuwa umekoma. Kwa hiyo kumbe imani peke yake haitoshi, inahitaji kufanya kitu cha kuthibitisha imani. Nikupeleke kwenye mfano wa pili. Huu unapatikana katika Marko sura ya 2 mstari ule wa kwanza mpaka wa 12. Biblia inazungumza kwamba kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa amepooza, ameparalyze, kwa lugha ya kisasa ili kueleweka vizuri. Alipokuwa amepooza, watu walisikia habari za Yesu kwamba Yesu anaponya. Hata waliokufa anawafufua, hata waliopooza Yesu anawaponya. Lakini haikutosha kuamini Yesu peke yake. Wakasema inabidi tufanye kila linalowezekana ili kwamba Yesu amponye huyu mtu huyu. Kwa hiyo tumhakikishe huyu mtu anapenya, anafika kwa Yesu ili Yesu amponye. Baada ya hapo, siku moja Yesu akiwa kwenye nyumba moja anahudumia watu. Wakawa wamejaribu kila namna kwamba huyu mtu tunampitishaje afike kwa Yesu. Wakaona hali inakuwa ni ngumu, inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo walichofanya, wakambeba kwenye godoro lile, halafu wakapanda naye mpaka darini, wakatoboa dari, kwa maana ya wakalenga kimahesabu kwamba hapa tunapomshusha ndio Yesu yupo. Kwa hiyo wakatoboa dari, halafu Yesu anakuja kuona godoro limeshushwa mbele yake likiwa na mtu aliyepooza. Biblia inasema Yesu kwa kuiona imani yao alitamka uponyaji juu ya yule mtu aliyepooza, na yule mtu akawa mzima. Akamwambia dhambi yako imesamehewa. Kwa hiyo kumbe kuwa na imani kwamba Yesu anamponya aliyepooza haikuwa inatosha, ila ilihitaji watu watoke huko waliko na yule aliyepooza waende naye huko huko anakokwenda, huko aliko Yesu, wahakikishe kwamba kwa namna yoyote tunahakikisha kwamba huyu mtu amefika kwa Yesu mwenyewe, amemuona.
Sasa baada ya kuangalia haya, nataka nikushirikishe jambo hili kwamba mara nyingi tunamwamini Mungu juu ya mambo mengi sana, lakini kwa sababu hatuchukui hatua za kufanya jambo ambalo linathibitisha imani yetu, basi imani yetu inakuwa ni nyepesi sana, inayumbishwa. Mara nyingine tunakata tamaa, tunakuwa na imani lakini hatuna matendo. Nikupe mfano. Unamwamini Mungu juu ya ajira yako, lakini je, umechukua initiative gani kuhakikisha kwamba swala la ajira unalishughulikia? Umewahi kwenda hata kwenye maofisi kusema humu ndani na kuna hiki na hiki? Hupiti hata kwenye mtandao kuuliza? Umetuma CV zako kwenye makampuni, hata hatua tu ya kusema unyanyuke uende kufuatilia kwamba application yako imefikia wapi? Unamwamini Mungu juu ya kupanda cheo, juu ya kuwa bosi, then mbona ni vitu vizuri kabisa hivyo. Lakini je, unachukua hatua gani kwa habari ya hicho ambacho unamwamini Mungu atakufanyia? Hilo ni swali ambalo unatakiwa ujiulize sana. Unamwamini Mungu juu ya kukuwezesha kuwa na biashara nzuri na hauna mtaji, hauna fedha, lakini unamwamini Mungu. Lakini je, umewahi kukaa hata kusema kwamba hebu nifuatilie details za biashara, biashara yangu ninayotaka kufanya iwe ya nini? Ninataka biashara iwe inahusika vipi? Ninataka nikaifanye wapi? Nitakuwa ninauza vipi? Umewahi hata kukaa kusema hata uiandikie basi proposal hiyo biashara? Kwa sababu yamkini mara nyingine kupitia matendo yetu Mungu anatuwezesha kukutana na watu ambao amewaleta mahususi na makusudi kabisa kwenye maisha yetu ili waweze kutekeleza yale Mungu ambayo amekusudia juu ya maisha yetu. Kwa hiyo nataka tumuendelee kumwamini Mungu kwa sababu ni jambo jema sana kumwamini Mungu. Lakini nataka leo tutambue kwamba imani yetu juu ya Yesu Kristo, juu ya Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kwa habari ya yale tunayomuomba na yale tunayotamani na yale tulio na shauku nayo kwamba Bwana atufanyie, kama hatutachukua hatua ya kufanya kitu kitakachokwenda kuthibitisha ile imani yetu, basi hilo jambo uwezekano wa kutokea utakuwa ni mdogo, kwa sababu Biblia imesema kabisa imani yoyote ambayo haiambatani na matendo imekufa. Kwa hiyo nilitaka nishirikiane nawe jambo hilo. Tumeona mwanamke aliyetokwa na damu aliamua kwenda kushika pindo la vazi, manake aliamini kwamba Yesu atamponya, lakini akaona kuamini peke yake haitoshi, ni mpaka nikashike pindo la vazi, nifanye kitendo ambacho kinathibitisha imani. Na wale wengine waliona kabisa kwamba huyu mtu amepooza na Yesu ana uwezo wa kumponya, lakini tufanye chochote kuthibitisha kwamba sisi Yesu tunakuamini, ndio maana tumetoboa mpaka dari huyu mtu aweze. Hayo ni matendo ambayo yalikuwa yanathibitisha imani. Nataka katika kila unalomuomba Mungu na unaamini kwamba Mungu atakwenda kufanya kwenye maisha yako, chukua hatua ya imani na ufanye kitu ambacho kitakwenda kuthibitisha imani yako kwa Mungu. Hiyo itamwezesha Mungu kuweza kukufungulia milango, kukutanisha na watu mahususi na watu ambao Mungu atakuwa amekusudia waje kwa ajili ya kutekeleza na kukuwezesha kutimiza maono fulani kwenye maisha yako. Bwana Yesu akubariki sana. Naamini kuanzia leo hatutaishia kwenye kumwamini Mungu tu, lakini tunaamini ya kwamba Roho wa Mungu atatuongoza ili tujue tunapaswa kufanya matendo gani yanayokwenda kuthibitisha imani yetu tulio nayo kwa Bwana Yesu. Bwana awabariki sana. Bwana Yesu, ninakushukuru, asante kwa ajili ya neno lako hili, asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana utakwenda kumgusa na ujumbe huu. Ninaamini ya kwamba Yesu Kristo utakwenda kuwa pamoja naye Bwana, wala hautakwenda kumpungukia. Roho wako Mtakatifu akamwongoze kila mmoja, ili ya kwamba kila mmoja Bwana aweze kukua katika imani. Utamwezesha kwa Roho wako Bwana aweze kutenda yale ambayo atakwenda kuthibitisha ile imani alionayo kwako. Bwana, tunakushukuru, tunakuamini, tunalibariki jina lako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa utakuwa pamoja nasi. Amen. Mungu akubariki sana. Asante kwa kuwa pamoja nami katika muda huu mfupi wa saa hii ya utukufu wa Yesu Kristo. Bwana akubariki. Shalom.